Majina unaitwa nani, labda watu wakufahamu?
Kwa jina namaita Serge Mulaji.
Sawa, Serge.
Yeah.
Umetembea sana na Mazembe, ushaenda wapi na wapi na wapi?
Anatembea mainchi nyingi sana kwa gisi ya Mazembe, natembea kwa mainchi mingi sana.
Yule ambaye huwa anavaaga vitu vya asili asili anajichora chora, yuko wapi siku hizi?
Anagonjwa kidogo, anaitwa Robo, anagonjwa, anaumwa.
Anaitwa nani? Yuko wapi siku hizi? Anaumwa eh? Tumekuona Dar es Salaam ulikuja na ukashangilia sana, lakini tukawafunga. Leo tumekuja kwenu hapa, tunakuja kuwafunga. Hapa ni nyuma uwanja wenu hapa, tunakuja kuwapiga. Unasemaje?
No, hamna, hamtatupiga humu. Humu ni nyumba yetu humu. Unakuwa kwa wakati ya nyumba yetu humu tutempika kabisa.
Mzee Kalme papa.
Sasa vile tulikulaka Simba hapa na mwemwe tulimikula hapa.
Sasa Simba
Sasa tumeita mamba timu.
sisi Simba tushamla sana Tanzania mpaka tumemchoka. Labda unaizungumziaje ile mechi iliyoisha ya Tanzania tulivyowafunga goli 3-1?
Kwa lakini machi ya kule Tanzania ilipita vizuri, tumeona Yanga amepiga kabumbu mzuri sana, tumeona wakati tulipigwa tatu na sisi wenyewe tulijulia, tulipika mashabiki tunasema hapana, hapa ifo kukakamana zaidi ndio kupika Yanga tena kwa lakini kesho hapa mtapigwa makasi, tutapiga
Kesho? Hapana.
Uhakika Yanga amejipanga, unajua anataka kumaliza akiwa kwenye nafasi ya kwanza.
tunajua Yanga sopika eko na disi hapa me hapa kesho Yanga tutamshika kabisa.
Wamekuja kuwalipia kisasi ndugu zao Simba Sport, unalifahamu hilo?
Nafahamu timu ya Simba, nafahamu kawaida.
Ubora wa Yanga unauzungumziaje kwenye mashindano haya kwa sasa hivi?
Kwa Yanga kesho hapa atapikwa.
Na ubora wao waliokuwa nao?
No, tutampika Yanga hapa hata kwa tatu, hata kwa mbili tutampika Yanga hapa. Kesho tutapika Yanga. Yanga atalala hapa. Atalala hapa mjini wa Kongo, tajaka Kamalondo, stadi ya Mazembe, TP Mazembe, Yanga atalala hapa.
Yanga anaongoza kundi lakini hauogopi.
Atuongope kitu hapa nyumba yetu hapa. Atuongope kitu.
Lakini Waarabu waliofunga hapa.
Waarabu wanaofunga ni Waarabu, sisi tutambika Yanga atafungwa hapa. Yanga atafungwa hapa.
Kina Fiston Kalala Mayele, Juma Shaban, Jesus Moloko ni nyumbani kwao hapo kina Lomalisa. Wamesema wanataka kuandika historia tena wakiwa nyumbani na wanakuja kuwafunga Mazembe afu wakiwa nyumbani kwao.
Tunawajua wale watoto ni watoto wa nyumbani hapa. Na wanajua TP Mazembe ili kwa wakati ya nyumba yao. Na ya Mazembe wakati ya nyumba yake, wakati anasilikaka atasilika mbaya. Wanajua wao wenyewe. Tulikuwa na Mayele hapa na timu ya nini ya Mazembe hapa.
Lupopo.
Tulikuwa na timu ya equipe nationale. Tulikuwa na Mayele hapa. Na yeye anajua kama Mazembe nyumba yake pa kumuwina biko nguvu.
Mchezaji gani wa Yanga unamuogopa zaidi?
Atongope, tunawafurahi tu wachezaji wa Yanga.
Tulikuwa mna doubt viwango vyao, lakini safari hii tumeshuhudia Fiston Mayele anaitwa kwenye national team ya TP Englebert Mazembe. Hebu mzungumzie kidogo pengine.
Bo.
Timu ya taifa ya Kongo ameitwa.
Timu tifu ya Kongo alikuwa aliingia hapa. Washabiki wa Kongo waanza kuimba, walipenda aingie. Wakati walimuingiza walifurahi sana. Wanampenda ni mkongomani ule.
Wao yuko bora zaidi.
Iko sawa kabisa.
Kiwango chake ni kizuri.
Nafurahi sana.
Una lipi la kuambia sasa hawa wachezaji ambao wanakuja kesho kuperform hapa?
Wakuje ni stadi yao, wakuje wengi, wakuwa watazame maekipi wakati watapiga football hapa.
Hamko bora kwenye michuano hii kwa msimu huu. Pengine mnatamani kufanya bora msimu unaokuja.
Najua kama tuko wa ine, na hapa tunafaa nguvu tubebe hata simu watatu. Njoo
Pengine kuna fedha kidogo muichukue kwenye kundi.
tutachukua tu tufike ile fasi ya tatu ile. Tutachukua kesho.
Ligi ya Tanzania lakini unaifuatilia vile.
Inapiga vizuri. Inapiga vizuri.
Kwenye ligi ya Tanzania mchezaji gani ambaye pengine unamuona ni bora zaidi kwa timu zote za Tanzania?
Namuona mdogo wetu alitoka hapa Kongo hapa nani? Nani ana Simba, anapiga na Simba.
Jean Baleke ndio ambaye unamuona kama mchezaji mzuri kwa sasa.
Baleke huyu. Naona mchezaji mzuri sasa anatoka Kongo me championa ya kule anaonyesha mabitano. Ni mchezaji mzuri anaonekana.
Hata jana pia amescore dhidi ya Raja Casablanca.
Wewe unasema
Jana aliscore dhidi ya Raja Casablanca.
wewe anacheza vizuri sana ule.
Unafikiri nini ambacho kimefanya Mazembe mmeshuka kidogo hivi sasa?
Bo tunajua ile tutaongea ile ni Mambo ina kati ya nyumbani, tutaongea kama
Ah, okay, hayo mambo ya ndani.
Ya ndani, ile ni mambo ya ndani.
Lakini mna uhakika wa kufanya vizuri tena?
Tutafanya vizuri. Mashu kidogo hapa tuna prepare champion ya sasa inakuja hapa. Ya namba 8 hapa tutafanya vizuri. Tutafanya vizuri na waentraîneur wa sasa watakuja na wazueri wengine tuongeza paka.
Mnavyosema kwamba nyie hapa haondoki mtu bila kufungwa, na Young Africans nao wanasema vile vile kwa Mkapa huaga hatoki mtu bila kufungwa. Pengine nini siri hasa ya uwanja huu wa nyumbani kwa TP Mazembe?
Tunajua nyumba yetu, tunajua ile tutaongea, tunajua ile tutatengeneza kwa machi ya kesho. Ndio kwetu sisi ni machi ya mwisho. Machi ya mwisho tunaanza prepare ligue ili itakuwa ajabu. Sasa ili kuprepare ligue yetu tunaongeza wajueri wengine na waentraîneur wengine.
Kuna mchezaji ambaye mngetamani kumuongeza kutoka kwenye ligi ya Tanzania?
Weko wengi, ile iko ndani yetu, hatuisema hivi. Tunajua wewe uko wa Tanzania, na tunajua hatutasema.
Na kuna timu kutoka Tanzania zinataka kuja kuwachukua wachezaji TP Mazembe.
Ukawa nakuja Mazembe na Tanzania wanaongea vizuri, watawapatia. Kawa natafuta wazuri tutawapatia, na sisi kawa tutatafuta wazuri Tanzania tutabeba. Wanaongea vizuri.
Kama ligi ya Tanzania imewapromote sana wachezaji ambao wanatoka huku, umetazama namna ambavyo wanaperform vizuri?
Tunawafahamu vizuri, wazueri mingi tunawafahamu sana.
Ligi ya Tanzania imewakuza.
Tutawachukua kule wengine tuwabe.
Mtawachukua?
Tutawachukua.
Sawa, shukrani sana.
Shukrani, nafurahi.